Mimi naitwa Mchungaji Festo Mng'ong'o, ni katibu wa jimbo la kati mwa Tanzania kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, na pia ni mratibu wa watu wenye mahitaji maalumu katika jimbo la katikati mwa Tanzania linalochukua mkoa wa Iringa, mkoa wa Dodoma na wilaya ya Kiteto iliyoko mkoani Manyara.
Sasa labda sasa hivi serikali inapigia chapuo hususani katika lugha ya alama ambayo inawasaidia wenzetu wasiosikia ili na waweze kufahamu kile kinachozungumzwa. Nyinyi kama kanisa mmejipanga vipi?
Sisi kama kanisa tunaunga mkono serikali katika jambo hilo kwa sababu hawa watu ambao wana mawasiliano kwa lugha za alama wapo kila mahali. Kwa hivyo kama kanisa na sisi tumeliwekea kipaumbele sana. Tuna vituo vya kufanya mafunzo ya watu wa lugha alama katika jimbo letu, katika makanisa yetu. Na hapa Dodoma tuna vituo vitatu vya kujifunza lugha za alama, watu wanajifunza. Lakini kule Iringa pia tuna kituo ambacho tunajifunza, kuna mafundisho ya lugha ya alama yanatolewa. Kwa hiyo tunao wataalamu ambao wanatoa mafunzo ya lugha za alama.
Umetaja vituo vitatu vya lugha ya alama. Mtazamaji anataka kufahamu vituo hivyo ni vipi ili na yeye anapohitaji basi aweze kujiunga nanyi.
Kuna kanisa letu la Waadventista wa Sabato hapa Dodoma, kuna kanisa linaitwa Dodoma Kati, liko karibu hapo na kituo cha Radio Tanzania, na kanisa jingine linaitwa Kizota, liko hapa Dodoma, na jingine kanisa la Kihesa kule Iringa. Yote yanafundisha lugha za alama. Na katika makanisa yetu ibada zinapoendelea, makanisa tunajitahidi kwamba watafsiri wa lugha za alama wawepo ili kuwafanya wale wote ambao wamefika siku hiyo waweze kupata ujumbe.
Labda anatufuatilia sasa hivi anataka kufahamu labda katika mafunzo hayo kuna gharama yoyote au ni bure?
Mafunzo haya hayana gharama yoyote, na tunawatia moyo washiriki waumini wa makanisa yetu yote, tunahamasisha wajifunze, wajitolee kujifunza hizi lugha za alama ili tuweze kuwasiliana vizuri na wenzetu wanapokuwepo ndani ya ibada, na hata tunapokuwa tunakutana mahali pengine popote, sisi tukapate kuwa msaada kwao.
Nikushukuru kwa hilo, lakini naomba uwape au utoe wito wako kwa jamii. Tunaelekea katika zoezi la sensa ya kuhesabu watu na makazi. Unawashauri nini jamii ambao wanaishi na watu wenye ulemavu?
Kumekuwa na habari zinazosema ya kwamba kuna watu ambao wanaishi na watu wenye mahitaji maalumu, lakini wamewafungia ndani, hata hawataki waweze kuonekana na watu. Wanajisikia kama ni vibaya kwa familia kuwa na mtu mwenye mahitaji maalum. Mimi nataka kusema kama mchungaji, kila aliyezaliwa Mungu amemleta kwa makusudi maalum, na hayo makusudi atayatekeleza Mungu mwenyewe. Hao tunaowafungia ndani ya majumba, wengine wana vipaji, wana karama mbalimbali, kumbe tungewatoa wangeweza kufanya mambo makubwa katika jamii hii ambayo tunashindwa, ambayo tungeshangaa kuona. Kwa hiyo ninatoa wito, wakati sensa itakapokuwa inaendelea, tuwatoe waweze kuhesabiwa, lakini sio kuhesabiwa tu, hata kunapokuwa na semina mbalimbali za watu wenye mahitaji maalum, tuwapeleke wakajifunze na kuwatia moyo. Wana uwezo wa kufanya mambo fulani, si kwamba hawana uwezo wa kufanya kila kitu. Mungu amewapatia mambo fulani makubwa wanayoweza kuyafanya hata kusapoti familia.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.